Umejifungua kwa operation au unajua this time utaenda kujifungua kwa operation au umetoka kujifungua kwa operation na unajiuliza nitafanya vitu gani ili niweze kupona au kurecover upesi. Siku ya leo nakuletea madini yote ili uweze kujua unawezaje kurecover upesi, kupunguza maumivu na kupona upesi baada ya operation yako. Kwa kabla tujaenda moja kwa moja kwenye video yetu ya leo, ni kuombe ulike na usubscribe kwenye hii video, pia uangalie hadi mwisho, na pia usisahau kushare kwa mwanamke ambaye anahitaji hii video au familia ambao wana mwanamke amemaliza kujifungua kwa operation. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unataka kufanya ili urecover upesi au upone upesi kidonda chako cha operation ni kufata maelekezo ya nesi na daktari wanaokuhudumia. Maelekezo haya, cha kwanza ambacho waga ni kidogo sana lakini wagonjwa wengi wanachukulia poa, ni kwamba usiinue kichwa. Usiinue kichwa unapotoka theater hadi at least masaa 8 pale utakaporuhusiwa kusimama na kufanya mazoezi. Most of the time mtu anayeinua kichwa muda ule dawa usingizi bado inakuwa mwilini, muda huo anakuwa anatikisa spine, I mean uti wa mgongo, kitu ambacho kinaweza kikapelekea mtu huyu kuja kuwa na maumivu ya kichwa hatari au makali sana na kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kuepuka mambo yote hayo ni usiinue kichwa. Lala flat muda wote ule hadi pale ambapo utakuwa umetoka theater umepata fahamu zako vizuri. Kama bado hujaambiwa ugeuke au ujigeuze au uinuke kufanya mazoezi, jitahidi kulala flat vizuri. Lakini kama miguu yako inakufa ganzi, mtu anayekuhudumia anaweza akawa anakukunjisha miguu na kuinyosha ili kukusaidia ile miguu circulation au mzunguko wa damu uzunguke vizuri na kule kufa ganzi kwa miguu yako kuishi. Kwa kitu cha kwanza, sikiliza maagizo ya daktari na nesi wako kutoka theater wanavyokuambia, fatisha hicho kitu unachoambiwa, utaepusha complication nyingi na utawaisha uponaji wako. Kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe kupona kidonda chako cha Caesar au operation upesi ni kuanza mazoezi as soon as possible. Pale ambapo masaa 8 au masaa 12 yameisha, aliyekufanyia operation au anayekuuguza wodini kwako akakwambia, mama, dada, simama sasa uanze kutembea, tunakutolea mpira wa mkojo. Kindly ni kuombe kwa uzuri wa afya yako, simama, anza kutembea polepole. Muda huo maumivu ni makali, of course, huwezi kutembea ukiwa straight sana, ila jitahidi kutembea polepole. Utaanza kutembea ukiwa umeinama polepole, lakini mwisho wa siku utaanza kusimama. Hadi siku ya tatu tuna expect uwe umeweza kutembea wima polepole, distance ndogo ndogo, sio kwamba unaweza kutembea mbali sana, lakini distance ndogo ndogo, hata umo ndani ya chumba chako kama bado uko hospitali, kama uko nyumbani unaweza ukatembea ndani na kurudi koridoni. Hayo mazoezi yanatosha kabisa kusaidia mzunguko wa damu ufike miguuni na kwenye kidonda chako ili uweze kupona upesi. Kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe kupona upesi ni kumanage maumivu au kutuliza maumivu yako. Kwa hiyo ni vizuri hata pale utakapokuwa umetoka hospitali ufanye kunywa dawa zako za maumivu ili zipunguze maumivu sehemu ya kidonda hata sehemu nzima ya mwili, ili uweze kufanya mazoezi uweze kupona haraka. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ili upone upesi ni kutunza kidonda chako katika hali ya usafi ili kisipitiwe na wadudu au infection. Hakikisha kidonda chako kiko katika hali ya usafi masaa yote na kiko kikavu. Ndio maana unapotoka hospitali unakuwa umeshonwa na pale panakuwa pamefunikwa na gauze ili kuzuia uchafu na maji yasifike pale. Kwa hiyo siku 3 au 7 za mwanzo mara nyingi mama kuoga huwa ni kujimwagia maji machache machache na kujifutafuta ili kile kidonda kisifikiwe na maji na uchafu usiingie pale. Na pia usisahau kukiweka katika hali ya usafi kwa njia ya kubadilisha zile gozi kwa mara ambazo umeambiwa au umeagizwa na wahudumu wako. Kama unatakiwa ubadilishe kila baada ya siku moja, hakikisha umefika kituo cha afya umebadilishiwa. Kama upo kituo cha afya kwamba unabadilisha asubuhi na jioni, hakikisha anayekuhudumia anajua asubuhi ulibadilishwa. Wakibadilishana shift sometimes report inakuwa sio nzuri, communication sio nzuri. Hakikisha unamwambia nesi wako au muuguzi wako akubadilishie hiyo gozi yako mapema ili hali yako ya kidonda iwe safi na nzuri kabisa. Na kitu kingine kitakachokusaidia upone upesi na kupunguza maumivu ni jinsi ya kuhandle kidonda chako unapopiga chafya, unapokohoa au unapocheka. Kuna njia ambayo unatakiwa kutumia. Unatakiwa uchukue mto wako, uweke eneo lako la tumbo.
Unapokuwa unakohoa, uweke pressure kwenye kile kidonda, haitakuwa rahisi kidonda kufunguka au kupata maumivu makali. Hii mimi ilinitokea ni baada ya operation, nilikohoa sana, nilipata kikohozi sana. Kwa hiyo nilivyokuwa nakohoa, stitches kama hizi mbili ziliachia kwa sababu nilikuwa nashindwa kusupport vizuri kidonda. Nilikuwa na support, lakini nilikuwa na support huku nakiogopa. Kwa hiyo pressure haikuwa kubwa pale sehemu ya kidonda. Kwa hiyo hakikisha wewe hutaki hichi kitu kikutokee kwa sababu kidonda kinachelewa kupona sana. Hakikisha hichi kitu kikutokei, weka mto wako kwenye kidonda, kumbatia ule mto kwa nguvu sana pale unapokohoa ili stitches zako zisifunguke na ili usipate maumivu makubwa zaidi. Na kitu kingine ambacho unaweza kusaidia kidonda kipone mapema na kupunguza maumivu ni kama una tumbo kubwa. Kama una tumbo kubwa hadi linaning'inia huku kwenye mshono, unaweza ukatumia mkanda. Kuna mikanda ile ambayo huwa iko ni tuseme 3 in 1 ambayo unaweza kuvaa ukiwa na ujauzito, ukijifungua kwa kawaida na ukijifungua kwa siza. Unaweza kutumia ule mkanda, usibane sana tumbo muda huu kidonda bado kibichi, hakijakauka. Unaweza kuutumia tu kuubana kidogo kama support, kunyanyua tumbo juu ili kidonda kipate nafasi ya kupumua na ili tumbo lisibembee pale juu juu ya kidonda, kufanya kile kidonda kuwa na maumivu masaa yote. Kwa hiyo jitahidi kama una huo mkanda unaweza kufunga, ila kama pia una kanga unaweza kutumia kanga yako kufunga hicho kidonda au kufunga hilo tumbo linaloning'inia usiumie. Kitu kingine unaweza kufanya ili kuepusha maumivu na kupona upesi, unapoamka kitandani, amka kama enzi zile uko mjamzito. Jikongoje, geuka kwa ubavu, ubavu kwa ubavu ndio uamke. Utakapoamka hivi kama zombi, utakapoamka kama zombi, utaweka pressure kubwa kwenye kidonda na maumivu yake yatakuwa makali. Na zingatia katika sehemu zako za siri usiweke kitu chochote. Hadi miezi 6 hakuna sexual intercourse, hakuna kutumia wanaotumia tamponi, hamna kutumia tamponi. Jitahidi usipate infection yoyote ambayo itakufanya wewe uingize madawa, uingize kidole au ufanye chochote huko chini. Na hata kujisafisha usithubutu kuweka kidole. Kwa kawaida tu mtu wa kawaida ambaye yuko mzima haushauriwi kuosha kwa kuingiza kidole ndani ya uke wako. Kwa hiyo hakikisha muda huu ambapo kidonda hakijapona huweki kitu chochote huko chini. Na pia kitu kingine ambacho unaweza kufanya ili kuavoid kidonda chako kuwa na maumivu au kutopona kwa muda mrefu, avoid sana kubeba vitu vizito ndani hadi ya miezi 3. Miezi 3 hadi 6. Avoid sana kubeba vitu vizito. Kwa muda huu ambao tunakuwa umejifungua, hasa miezi 2 ya mwanzo, tunashauri mama asibebe kitu kizito kuliko mtoto wake. Kwa hiyo chochote ambacho unajua muda huu umeenda kliniki mtoto amefikisha kilo 5, usinyanyue kitu chenye uzito zaidi ya kilo 5. Kwa nini? Hii ni kupunguza pressure kwenye mshono wako au kwenye kidonda chako na kuepuka gaping au kufunguka kwa kidonda. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiona sasa umefikisha miezi 3 uko fit, lakini kiukweli zile nyuzi tu kwanza za ndani zilizoshonewa ndani, achana na nyuzi za nje hapa kwenye tumbo unazoziona. Siku hizo wanashona na nyuzi ambazo zinayeyuka, hutakiwi kwenda kutoa, lakini zile za ndani zinayeyuka hai kuanzia siku 90. Kwa hiyo hadi miezi 3 nyuzi zako zinakuwa bado ziko on place, ina maana kidonda cha ndani hakijapona vizuri. Kwa hiyo epuka kubeba vitu vizito kuliko mtoto wako kwa hii miezi 3 hadi 6. Pia kitu kingine ambacho unaweza kuepuka ni sex au kufanya mapenzi. Unaweza kuepuka hichi ndani ya miezi 3 hadi 6 kwa sababu bado tuna expect katika lile tendo kutakuwa kuna pressure kwenye tumbo ambayo inaweza kusababisha pia mfumuko wa kidonda au inaweza ikasababisha infection. Endapo utakuwa wewe una infection vaginal au infection kwenye uke wako, inaweza ika ascend au ikapanda juu kuleta infection na kidonda bado kibichi, kitu ambacho kitaita complication mbaya sana kwako. Kwa hiyo unatakiwa hichi kitu ku avoid au kusubiri hadi miezi 3, kuanzia miezi 3 hadi 6, ili pale kidonda chako kitakapokuwa fresh kabisa unaweza ukafanya as much as you want. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ili kusaidia wewe upone upesi kidonda chako ni kula chakula laini. Ili unapokula chakula laini unaweza kusaidia tumbo lako kupata choo laini. Choo laini pia kitakusaidia wewe kuepusha pressure kwenye kidonda chako, kwa sababu kwenye hichi kidonda It's all about avoiding pressure. Tunaepuka sana pressure na infection ya aina yoyote kwenye kidonda ili uweze kupona mapema. Kumbuka hichi kidonda ni kidonda kikubwa sana na umeshonwa stitch ni nyingi zaidi ya kidonda cha kawaida. Kwa hiyo hakikisha unakula vyakula vyenye majimaji, vyenye mboga mboga na matunda ili utakapoenda chooni upate choo laini, kuepusha pressure pale kwenye mshono, usije ukafumuka au usije ukapata maumivu makali zaidi. Na kitu kingine ambacho unaweza kufanya ili uweze kupona haraka ni kupata muda wa mapumziko, na unapopumzika ulale flat, au hata kama muda ambapo umekaa, hakikisha umekaa kama mimi hapa, sit up straight, kwamba tumbo lako liko straight, mgongo wako uko straight, ili nyama zisije zikawa zinajikunja pale kwenye kidonda, zitachelewa kupona au kidonda chako hakitapona vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana ku sit up straight, au unapolala lalia mgongo, ulale flat. Na ujue kabisa kidonda chako katika miezi 3 jamani hakijapona bado. Ndo kwanza nyuzi zinaenda kupotea na hakihitaji pressure yoyote pale, ili ile sehemu ambayo ilikuwa imeshikiliwa na nyuzi, ile nyama na lile kovu likae liwe strong kwanza kabla ya mikiki mikiki mingine yote. Unaweza kukutana na mwanamke mtaani amejifungua kwa siza, anajiona she's strong na superwoman, anafanya mambo mengi sana, lakini hii inaweza kuletea effect usizozijua humo ndani, au unaweza kushangaa mtu una bleed kwa muda mrefu, usijue kwamba ni kidonda kinacho bleed, ukajua kwamba ni bleed ambayo inaendelea ile uchafu ambao unatoka baada ya kujifungua. Kwa hiyo jitahidi chonde chonde hadi miezi 6 itakapofika, ndo anza kuongeza uzito pole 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 pole. Usibebe vitu vizito, hata kama unaweza maisha yako yanasapoti hadi mwaka, mwili wako, kovu na mshono wako ukae vizuri. Kwa hiyo hayo ndio leo nilikuwa nimekuandalia kuhusu jinsi gani ya kupona kwenye mshono wako na unatakiwa uyafate, na kama una maoni mengine hapo au suggestion nyingine au shauri mwingine mtu afate ili aweze kupona upesi, usisite kuniandikia hapo chini. Na pia usikose kuangalia video yangu ambayo inaongelea ni jinsi gani ya kupona msamba baada ya kuchanika au kuongezewa njia baada ya kujifungua. So usisahau kushare na watu ambao wanahitaji hii video. See you on my next video. Bye.